Nafasi. Mheshimiwa Spika, corona tuna mambo matatu tu: ama chanjo, ama tiba, ama kubadili tabia. Hatuna choice nje ya hizo tatu. Chanjo unahitaji walau miezi 18 kutoka leo. Tiba unahitaji walau miezi 18 kutoka leo, lakini kubadilisha tabia unahitaji miezi mitatu minne, tukajipanga tukabadilika. Kwa mfano, Biharamulo kata 17, lazima twende, ni kabla ya mfano, lazima twende sasa kwenye mfumo wetu kuweza ku detect, ku isolate na ku respond, kutambua, kutenga na kujibu mashambulizi. Twende kwenye kinga zaidi na kutambua kuliko tiba. Nimewaomba wataalamu wetu wa utafiti wa bunge hapa jana wametazama budget sessions tatu 2017, 18 na 19. Wabunge 162 wamezungumzia habari ya tiba, wakati wabunge 27 tu wamezungumzia kinga. Inakupa picha kwamba hii ndio mindset yetu. Lakini hata kumsikiza waziri sio kosa lake, ndio tulivyo, na yeye anazungumzia x-ray na CT scan. Lazima tubadilike, twende kwenye kinga, preparedness, ndio tutapambana na madude kama corona. Biharamulo ina kata 17, mabwana afya wanne kwenye kata. Maendeleo ya jamii kwenye kata wako wanne, kata 17. Lazima paradigm shift, twende sasa kwenye kinga na preparedness. Hatuwezi leo hii, tumemsikia Mheshimiwa Waziri kwenye hotuba yake, kuna kaya mpaka leo hazina vyoo bora. Yaani daktari tuliyemsomesha Muhimbili miaka 5 anachukua nusu saa kumsikiliza mtu ambaye hana choo, anajisaidia nje na hanawi mikono. Ni wastage of resources. Hebu tutafute namna gani tubadilishe mindset. Na hii sio ya waziri, ni sisi wote, lakini waziri atuongoze. Mindset ndio tutaweza kukabiliana na madude kama corona. Magonjwa ya wash, ya usafi mpaka sasa yanashika nafasi ya 4, ama hata kama sio ya 4, yako kati ya 10 za juu kwenye nchi hii. Lakini nakuhakikishia leo ukienda ukapima baada ya corona, tumenawa wash yote itakuwa imeondoka, itakuwa hayako kwenye 10 bora. Kwa hiyo ni jambo tulikuwa tunajiendekeza, kumbe tunajua kunawa, tukiambiwa tunawe, na kumbe tukiambiwa tuchimbe vyoo tutachimba vyoo. Kwa hiyo tubadilishe mindset, ndio tutaweza kupambana na corona. Swala la pili la corona, Mheshimiwa Ummy na Mheshimiwa Spika, ili Ummy mfikie, protective gears za watu wetu hospitalini, sio tu kuwalinda wao, transmission blocking. Hawa ndio ambao akitoka kuhudumia anapeleka nyumbani. Nimesikia Muhimbili mmeanza ule utaratibu mzuri sana, hongera sana. Lakini tuvione Biharamulo, tuvione Ruangwa, tuvione Kiteto, kwa sababu kule tuko vikifika tutaviona. Lakini nimemsikia pia Profesa Yunus, nikamsikia na Mheshimiwa Jafo hapa juzi, nimefurahi sana. Profesa Yunus anatoa utaalamu. Unajua science, basic definition ya science sio mambo makubwa, ni do simple things well. Anaonesha namna gani huko kufikizia, kukifuata utaratibu ndio sahihi. Kwa sababu tusipofuata utaratibu na kuelekezwa, kuna watu watafukuzia upupu hapa. Mtashangaa amefukuzia anatoka anakimbia. Kuna watu yani anachanganya michanganyiko mingi ambayo hata hiyo corona akija anajiuliza huyu ni mtu au pilau. Yani tutafute utaratibu, Yunus na watu wake watuongoze. Alafu Jafo mheshimiwa alichokuwa anafanya ni uongozi sasa. Wataalamu wakishasema utaratibu ni huu wa kufukizia, sasa sisi wanasiasa na viongozi tutoke tutoe uongozi. Nakushukuru sana mheshimiwa.
Asante sana Mheshimiwa Oscar, umechangia vizuri sana kibunge na kupongeza sana.